Mange Kimambi na Lukamba wanazidi kuchaluana kwelikweli. Ukipita kwenye peji za Instagram utakutana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kumhusu Lukamba na Mange Kimambi. Kutoka kwenye kutupiana maneno wao wawili kwa wawili, yani Lukamba na Mange Kimambi, imehama sasa hivi mpaka kwenye wazazi, kwenye kutukaniana wazazi wao kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Moja kati ya posti ambayo nimepitia imepostiwa na Lukamba muda fulani uliopita, muda si mrefu uliopita, kumsema vibaya Mange Kimambi, na huku Mange Kimambi naye akiwa anarudisha majibu kwa Lukamba. Napitia moja kati ya posti ambayo Lukamba aliposti. Alisema kwamba mwambieni mtoto wa choko nipo, naweka bando maana lazima nichane mshono. Mtoto wa choko ni nani? Yaani Lukamba anamaanisha Mange Kimambi ni mtoto wa choko. Hatuelewi mtoto wa choko kivipi ambavyo anavyoongelea Lukamba, kuna issue gani? Lakini kuna post nyingine ambayo Lukamba aliposti akisema kwamba alikuwa anajiuza Rose Garden akiwa na miaka 14. Yaani Mange Kimambi alikuwa anajiuza enzi hizo Rose Garden, nadhani watu wengi tunapajua kwa wale ambao tunaishi Dar es Salaam, akiwa ana miaka 14. Unaweza kuimagine mtoto wa miaka 14 ni mdogo sana, lakini Lukamba anakuambia kwamba kipindi akiwa na umri huo Mange Kimambi alikuwa anajiuza. Mpaka leo yuko na miaka 40 anajiuza. Yaani kutoka miaka 14 mpaka sasa hivi ana miaka 40 bado Mange Kimambi anajiuza. Hayo ni maneno ya Lukamba, sio maneno yangu, sababu ameandika akiwa ameposti kwenye peji yake ya Instagram ambayo ametoka kwenye ile Lukamba official, amefungua peji nyingine ya Instagram ambayo inajulikana kama Kaka wa Taifa. Kwa hiyo hizi ni mambo. Anaendelea kwa kusema kwamba hivi, inabidi tuseme tu. Alisema kwa akaendelea kusema hivi, baba yake alimtoa Tanzania sababu ya aibu, akambwaga Zimbabwe boarding school, lakini mpaka leo ni malaya kama baba yake. Wengine baba yake Mange Kimambi tulikuwa hatujamshuhudia kihivyo, kama je alikuwa na tabia hizi ambazo kweli Lukamba anazisema kama baba yake Mange Kimambi alikuwa mtu fulani wa mambo mengi design kitu kama hiyo. Alizaliwa na house girl. Mama yake alikuwa ni house girl. Maana mama yake Mange Kimambi alikuwa ni house girl nyumbani kwa mzee nani? Baba yake Mange Kimambi. Kwa hiyo baba yake Mange Kimambi alizaa na mfanyakazi wake wa ndani. Hayo ni maneno ya Lukamba, anazidi kumchalua Mange Kimambi. Aliendelea kwa kusema post nyingine ambayo ilifuata, alisema kwamba hivi Mange ni msagaji OG. Mange Kimambi ni msagaji OG. Amesagana Dubai, threesome hadi kuna neno zito sana hapa. Kuna neno zito sana hapa limepita, lakini mimi hile hapa sitakisema na nitasema kwa staili hadi kikasagika. Nadhani utakuwa umenielewa. Hadi kikasagika, kikawa nyanga nyanga chakali. Anaendelea akisema hivi, ndio akampata mzungu akamloga amuoe, kumbe mzungu hakuwa na hela kiivo. Mwisho wa siku akawa anajiuza, anaingiliwa kinyume na maumbile. Hiyo itakuwa ni neno kidogo ambayo itakuwa halina ukakasi, japokuwa kuna neno ambalo alitamka hapa, lakini akawa anaiuza, lakini kujiuza kwake anaingiliwa kinyume na maumbile. Maneno ya Lukamba hayo, anazidi kumchelua Mange Kimambi. Akaendelea akisema hivi, ili amlishe mzungu, yani anaingiliwa kinyume ili mradi amlishe mzungu wake ambaye alimuoa. Ila mzungu akapata Mzimbabwe mwenye malinda yake, akamwacha kwenye mataa na anavaa Pampers mpaka leo. Mange Kimambi anavaa Pampers mpaka leo. Maneno ya Lukamba aka Jumong TZ anakuambia Mange Kimambi anavaa Pampers mpaka leo kutokana mzungu aliyekuwa amemuoa mara ya kwanza alimuharibu, lakini baada ya kumharibu akawa kazoea mchezo. Mange akazoea, akawa hataki kuacha, akawa anatumia biashara, anafanya biashara huko wapi Zimbabwe, kipindi kikiwa anasoma kwa wazungu huko. Kwa hiyo Lukamba anazidi kutoa siri za Mange Kimambi. Aliendelea kwa kusema kwamba hii ni kubwa nzito kwelikweli.
Lukamba anasema kwamba afu alifanywa na baba yake yule, hata yule mtoto wake wa kwanza inasemekana ni wa baba yake mzazi. In short, yule alitoa yote kwa baba yake. Maneno hayo ya Lukamba, sio maneno yangu, ni maneno ya Lukamba. Anakwambia Mange Kimambi amezaa na baba yake mzazi, na hata mtoto wake wa kwanza ni mtoto ambaye amezaa na baba yake mzazi. In short, kampa yote. Sasa baba anamalizia kwa kusema kwamba ana laana huyu, yani ana laana nzito. Anasema hivi, huyu bibi ana laana mbaya sana, yani hata kama ndio umalaya ndio ukatembee na baba yako mzazi, kweli ana laana mbaya kweli. Yani hata kama ndio ukatembee na baba yako mzazi kweli. Anaendelea kwa kusema ndio maana hawezi kujali hisia za mtu yoyote, maana familia yake maadili yake ni hovyo sana. Sema tu kabaya, ila ningekupelekea moto wewe ungejua na ungenihonga vizuri bukubuku za Mange App. Maneno ya Lukamba, maneno ya Lukamba. Mfuatiliaji wa Top Level Tz anazidi kusema kwamba ni kabaya, kangekuwa kazuri Lukamba angejitahidi mpaka mpate, amtembezee moto mpaka muonge bukubuku za kwenye Mange Kimambi app. Umeona? Lakini kuna posti moja ambayo Mange Kimambi aliposti kuhusiana na mama yake mzazi Lukamba. Ni moja kati ya posti ambayo pia ukiangalia kwa umakini ukisoma ni matusi mazito sana ambayo wanazidi kurushiana watu hawa wawili, Lukamba na Mange Kimambi. Hatuelewi ni kitu gani ambacho kipo ambacho ni siri kwa watu hawa wawili mpaka wakarushiana maneno. Labda pengine wana visasi vya muda mrefu sana, lakini ukifuatilia ni kwamba hii kitu imekuwa ni vita nzito sana huko kwenye mitandao ya kijamii, Lukamba na Mange Kimambi. Nikuletee posti ambayo aliposti Mange Kimambi ambayo ilikuwa ikimhusu mama yake Lukamba. Aliandika akisema hivi: Mama Lukamba achafua hali ya hewa, kazalishwa watoto 6 na baba watano. Hivi huo mwanya wa mama yake ndio anapopitishiwa kwenye huo mwanya? Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Ukiangalia ni kwamba sio kitu kizuri sana, kwa sababu wanaonyesha picha mbaya sana, sasa ukizingatia hawa ni maarufu, ni mastaa, lakini nadhani kama Lukamba ameshindwa hivyo kuvumilia kutokana na vitu ambavyo anavifanya sana Mange Kimambi. Lakini ishi yote ni kwamba ndio hivyo, lakini pia Mange Kimambi ameahidi kutoa mkanda mzito kuhusiana na baba yake Lukamba. Ameandika akisema hivi, ameweka picha ya baba yake Lukamba akisema kwamba Mzee Haji Lukamba, shikamoo, ila leo nitakuvunjia heshima, unisamee bure, maana mwanao ndio alileta mwenyewe vita ya wazazi. Yaani Lukamba ndio alianzisha mwenyewe vita ya wazazi. Akaendelea kwa kusema hivi, nisamee mzee, ila leo lazima nikuvue boksa. Unaona sasa maneno yakwambia, nisamee mzee, lazima leo nikuvue boksa. Roho inaniuma maana nimeona umenifollow, kumbe wewe ni fani wangu, na hakika hata Mange Kimambi app ulisha download. Sasa naomba usome app leo, maana mwanao kanitibua. Kwa hiyo kuna kitu kizito ambacho Mange Kimambi ameahidi kukitoa leo kumuhusu baba yake Lukamba kutoka na mwendelezo mzima wa vita yao. Hii ni moja kati ya vita kubwa sana ambayo inaendelea huko kwenye Instagram kati ya Lukamba na Mange Kimambi, na hii imekuwa nzito kutoka kwao wenyewe wawili, na sasa hivi imehamia kwa wazazi. Nadhani sio picha nzuri sana sasa kwa vijana kama hawa ambao Wote ni Watanzania, tunajua maadili yetu ya Kitanzania na ya Kiafrika, kurushiana maneno ambayo baadaye mrushiane nyinyi wawili, mtibuane nyinyi wawili, muitoe kwenu muwapeleke kwa wazee wenu. Wazee wenyewe tayari wana mapresha yao huko, mnaenda kuwatibua na mambo ya mitandao kama hivi. Kwa hiyo ni kitu fulani ambayo kama inaenda kuharibu fulani hivi maadili ya vijana hao. Nadhani kuna kitu cha kujifunza. Nadhani kama wanaweza kupata watu wazima wakawashauri wakaachana na hii kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu inaenda kuwachafua hasa hasa hawa vijana. Mange Kimambi kwa upande wake kashazoea hizi mambo, lakini kwa upande wa Lukamba hatukumzoea sana sana na hizi mambo. Kwa hiyo nadhani sio kitu kizuri kwa watu hawa wawili, lakini kitu kikwamba hicho ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye peji tofauti tofauti za udaku, kwenye peji za Instagram na mitandao tofauti tofauti, ukipita watu wanaposti vitu ambavyo vinaendelea kati ya watu hawa wawili, Mange Kimambi na Lukamba. Kwa ni wakati ambao watu wanashangaa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya watu hawa wawili, mpiga picha Diamond Platnumz, Lukamba na Mange. Tunajua kwamba mmoja kati ya ishu kubwa ambazo zilikuwa zikizuka hivi karibuni ni baada ya Diamond Platnumz kumtaja Mange Kimambi kwenye wimbo wake, kama yeye angekuwa anatoa riziki ingekuwaje kwa upande wake hasa kwenye maendeleo yake ya kimuziki. Lakini pia Lukamba hapo juzi kati alionekana akiwa kwenye party fulani hivi, kwenye party fulani na kusherehekea First of All EP ya Diamond Platnumz akiwa na Gigy Money, lakini kwenye party ile ilionekana Lukamba alikuwa Bennett sana na Gigy Money, walikuwa wanacheza kwa pamoja nini, lakini kama vile ikachukuliwa na dada yetu wa taifa, anajiita dada wa taifa Mange Kimambi, kama Lukamba tayari kashamia upande wa pili. Unaweza ukaja komenti yako hapo kwa kitu ambacho nimekuwekea hapo. Watu wanazodoana kweli kweli, wanavuana nguo kweli kweli na siri zinatolewa kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini niliutisha zaidi nifuate kwenye Instagram kama Ngovi Tz, lakini usisahau pia kutufollow hapo kama Top Level Tz, bonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Asante.